Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu, na leo ninapokuletea tafakari ya sherehe ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, ujumbe ambao nataka kuleta kwako una kichwa kinachosema acha kuahirisha. Nasema hivi kwa sababu huu ni kati ya ugonjwa mmoja wa kiroho ambao unaenea kwa kasi sana na unaenea kimya kimya sana. Hii tabia ya kuahirisha mambo, tabia ya kuahirisha mambo. Watu wanaahirisha kutubu, wakati mwingine tunaahirisha kuungama, wakati mwingine tunaahirisha kubadilika. Tunajua kabisa kuna mambo haya tunahitaji kubadilika, labda ni tabia, labda ni mfumo wa maisha. Tunajua kabisa tunahitaji kubadilika, lakini tunaahirisha. Mwingine anaahirisha hata kusamehe, mwingine anaahirisha hata kusali, mwingine anaahirisha hata kuonyesha upendo kwa watu, kuwapenda watu. Nimeona mwingine anaahirisha hata kumrudia Mungu. Wakati mwingine, ndugu zangu, tunaahirisha hata kumrudia Mungu. Ni kama vile tunafikiri kwamba tunaishi kana kwamba tuna mkataba na kesho. Mtu anaishi kana kwamba ana mkataba na kesho. Mara nyingine mimi huwa unawasikia watu wanasema kwamba labda bado nina muda, au mwingine anasema Father, nitabadilika baadaye. Mwingine anakuambia kwamba nitafanya kesho, nitabadilika kesho. Lakini ndugu zangu, ni vema sana tukatambua kwamba maisha hayatusubiri hata siku moja. Fursa tulizonazo kwa mfano zinapita. Watu tunaowapenda wanaondoka kwenye maisha yetu, wataondoka, kuna siku wataondoka. Nafasi ambazo tunazo za kufanya mema, kuna siku zitaisha. Vyeo tulivyo navyo, kuna siku vitafika mwisho. Na muda ukipita, umepita. Tunashuhudia hayo ndugu zangu kwenye maisha yetu ya kila siku. Unajua kuna watoto ambao kwa mfano wanachelewa hata kuwaomba wazazi wao msamaha, wakifikiri bado wana muda, mpaka inafika mahali wazazi wale wanafariki. Nimeona ndugu wengine ambao wanagombana, wakati mwingine wanashindwa hata kupatana, wanachelewa kupatana mpaka kifo kinawatenganisha, kinaingia katikati yao, labda mmoja anafariki au wote wanafariki. Kuna wanandoa ambao wanagoma kupatana, wanaahirisha kila siku mpaka ndoa zinapasuka kabisa, zinapasuka pasuka, inakuwa ni ngumu tena kuzirudisha. Kuna watu ambao waliokuwa na vipaji vikubwa sana, wengine walikuwa na karama kubwa sana, wengine walikuwa na wito mkubwa sana, wengine walikuwa na nafasi nzuri sana, lakini walijikuta wanaharibu maisha yao kwa sababu waliamini kwamba bado wana kesho nyingine. Waliamini bado wana kesho nyingine. Hii tabia ya kuahirisha mambo. Sasa siku hii tunapoadhimisha sherehe hii ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kanisa linatukumbusha jambo hili. Hebu acha kuahirisha. Kwa nini? Kwa sababu saa ya wokovu ni sasa, sio kesho. Fanya maamuzi leo. Unajua kupaa kwa Yesu, ndugu zangu, labda ngoja nieleze kidogo kuhusu kupaa kwa Yesu. Kupaa kwa Yesu ni fumbo kubwa na muhimu sana la kanisa, ni fumbo muhimu la imani yetu, kwa sababu kupaa kwa Yesu ni ushindi wa Kristo, ushindi wa Kristo aliyeshinda dhambi, aliyeshinda mateso, aliyeshinda kifo, aliyemshinda shetani, na sasa anarudi kwa Baba akiwa ametukomboa. Unajua Yesu alipaa mbinguni, alipaa kwa Mungu akiwa amevaa ubinadamu wetu. Maana yake ni nini? Maana yake aliuingiza ubinadamu wetu katika ule utukufu wa Mungu. Aliingiza ubinadamu wetu. Ndio maana Mtakatifu Leo Mkuu anasema kwamba kupaa kwa Kristo ni kuinuliwa kwa tumaini letu. Ndugu zangu, Kristo alipaa ili kufungua njia ambayo mwanadamu alikuwa ameifunga kwa dhambi tangu lile anguko la mwanadamu. Kwa hiyo kupaa kwa Kristo ni kama vile tangazo, anaweka tangazo sasa kwamba mbingu zimefunguliwa tena kwa ajili ya mwanadamu. Unajua, ngoja ni kukumbushe hili. Kila tarehe 21 Disemba, sorry, tarehe 25 Disemba huwa tunaadhimisha sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, siku ambayo mwana wa Mungu alikuja kwetu katika mwili, umwilisho. Lakini leo hii kupaa kwa Bwana Tunaadhimisha mwisho wa huduma yake hapa duniani, siku ambayo aliondoka duniani kwa utukufu mkubwa sana, kwa utukufu mkubwa sana. Unajua ndugu zangu, Yesu hakuondoka hapa duniani kama sisi tunavyoondoka kwa kifo, yaani mwisho wa maisha yetu hapa duniani. Hapana. Kuondoka kwake kulikuwa ni ushindi. Safari ya Yesu ilianza kwa kushuka duniani katika hali ya ubinadamu, tena katika hali ya umasikini mkubwa, katika hali duni kabisa. Lakini safari hiyo iliyoanza katika hali hiyo kwa kushuka kwa namna hiyo iliishia kwa kupaa mbinguni kwa utukufu. Kwa hiyo ilianza kwa umwilisho, lakini ikaishia kwa kutukuzwa, kwa kutukuzwa. Katika somo la kwanza tunaolisikia leo kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 11, tunamwona Yesu akiwaaga wanafunzi wake huku akiwaagiza waendeleze kazi yake hapa duniani. Na Yesu analikazia hili katika somo la Injili tunalolisikia leo, Injili ya leo kutoka kwenye Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 16 mpaka wa 20. Yesu anaposema wazi kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi sasa enendeni, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo leo tunapoadhimisha fumbo hili, ndugu zangu, naomba nizungumze mambo manne. Natamani tujifunze mambo manne muhimu sana ambapo tunayapata kwenye masomo yetu siku hii ya leo. Jambo la kwanza ndugu zangu, tunaitwa kuishi kwa ajili ya mbinguni. Naomba nirudie, tuishi kwa ajili ya mbinguni. Somo letu la pili leo kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, ile sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 23. Paulo anatukumbusha jambo la muhimu na la msingi sana. Anasema kwamba Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba katika utukufu. Manake anatukumbusha kwamba maisha yetu ya hapa duniani sio mwisho wa safari yetu. Kwa hiyo kupaa kwa Kristo leo, tunapoadhimisha kupaa, huu ni ukumbusho kwamba tumeumbwa kwa ajili ya umilele. Tumeumbwa kwa ajili ya umilele. Yesu alipaa kwenda kutuandalia makao. Lakini tatizo la dunia ya leo, ndugu zangu, ni kwamba watu wengi tunaishi kana kwamba dunia ndiyo kila kitu. Tunahangaika sana wakati mwingine kujenga maisha ya hapa duniani, lakini tunasahau kabisa kuandaa roho zetu kwa ajili ya maisha ya umilele baada ya hapa duniani. Ndugu zangu, kuna maisha baada ya hapa duniani. Wakati mwingine tunajenga nyumba nzuri sana, lakini tunasahau kuandaa nyumba ya milele. Tunatafuta fedha, lakini wakati mwingine hata zinatupotezea na amani ya ndani. Tunatafuta sifa kwa watu at the expense ya kupoteza urafiki na Mungu. Wakati mwingine ndugu zangu, tunajaza fedha kwenye akaunti zetu, lakini mioyo yetu iko tupu. Kwa hiyo leo swali tunalojiuliza ndugu zangu ni hili kwamba hazina yetu iko wapi? Hazina yako iko wapi? Hazina yako iko wapi? Je, moyo wako uko wapi? Moyo wako uko wapi? Ndugu zangu, Paulo anatukumbusha leo, yatafuteni yaliyo juu. Anasema yatafuteni yaliyo juu. Paulo hamaanishi kwamba tuikimbie dunia. Hapana. Ukristo sio kuikimbia dunia, lakini Ukristo ni kuishi duniani ukiwa na moyo wa mbinguni. Ukristo ni tunaishi hapa duniani lakini tukiwa na moyo wa mbinguni. Lakini ndugu zangu, watu wengi, shida yetu ni hii moja, tunaahirisha mambo ya milele. Utasikia mtu anakuambia kwamba Father, nitaanza kuja kanisani, lakini humuoni. Nakumbuka kijana mmoja aliniambia, Father, nitaanza kuja kanisani nikizeeka. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba hakuna aliyeahidiwa kesho. Kwa hiyo ndugu zangu, acha kuahirisha wokovu, acha kuahirisha wokovu wako. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza tunaitwa kulitafakari siku ya leo. Jambo la pili ndugu zangu, sherehe hii ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo inatukumbusha kwamba tunaitwa kuendeleza kazi ya Kristo. Tunaitwa kuendeleza utume wa Kristo hapa duniani. Tunaitwa kuendeleza ndugu zangu. Katika somo la Injili kutoka Injili hii ya Mathayo, Yesu kabla hajapaa mbinguni anawaambia wanafunzi wake, enendeni, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, enendeni mkawafanye. Hapa kuna theoloji muhimu sana ndugu zangu, kwamba kupaa kwa Kristo kunaanzisha utume wa kanisa. Ngoja nirudie, kupaa kwa Kristo kunaanzisha utume wa kanisa. Kristo kuondoka kimwili, anaondoka kimwili ili kanisa liendelee kuwa mwili wake unaofanya kazi hapa duniani. Kuna namna Mtakatifu Agustino anaiweka vizuri sana. Anasema Kristo alipaa mbinguni, lakini bado anatembea duniani kupitia kanisa lake. Hii naipenda kweli, kwamba Kristo alipaa mbinguni, lakini bado anatembea duniani kupitia kanisa lake. Ndugu zangu, sisi sio watazamaji wa Injili, sisi ni washiriki wa Injili. Kristo anataka kufanya kazi ile ile aliyofanya, anataka kufanya kazi zile zile alizozifanya, lakini sasa anatumia mwili gani? Anatumia mwili unaoitwa kanisa. Na sasa tukumbuke ndugu zangu, Paulo anatuambia kwenye waraka kwa Wakorinto kwamba sisi ni viungo vya huo mwili. Sisi ni viungo vya huo mwili, maanake ni viungo vya kanisa, maanake anatutumia sisi. Kwa hiyo kama Yesu anataka kupenda, anapenda kupitia sisi, na tunajua anataka kupenda. Kwa hiyo anapenda kupitia sisi, anataka kusamehe kupitia sisi, anataka kusaidia watu kupitia sisi, anataka kuhubiri kupitia sisi. Atumie kinywa chako, atumie mikono yako, atumie miguu yako, atumie mwili wako. Lakini ndugu zangu, changamoto tulionayo kubwa ni hii leo. Tunajua kabisa, tunajua mema, lakini bado tunaahirisha kuyafanya. Tunajua tunapaswa kusamehe kwa mfano, lakini bado tunaahirisha kusamehe. Tunajua tunapaswa kusali, lakini bado wakati mwingine tunaahirisha. Tunajua kabisa tunapaswa kubadilika, lakini nini kinatokea? Bado tunaahirisha. Na polepole kinachotokea ndugu zangu ni kwamba moyo unakuwa mgumu. Moyo unakuwa mgumu. Ndugu zangu, naomba nikwambie jambo hili kwamba Kristo ana kiu kubwa sana ya kujidhihirisha kwenye maisha yako, ya kujidhihirisha kwenye dunia hii. Lakini huenda mimi na wewe tunamkwamisha. Tunamkwamisha kwa sababu hatujawa tayari kutumika, atutumie. Ndugu zangu, mimi naamini tukikubali ajidhihirishe kupitia sisi, kupitia maisha yetu, hii dunia hii itamtambua. Itamtambua. Niliwaeleza katika tafakari ya Dominika iliyopita kwamba dunia tulionayo leo ndugu zangu ni dunia ambayo haihitaji Wakristo wa maneno matupu. Hapana, ni dunia ambayo inahitaji mashahidi. Kumbuka, dunia inataka kuona mashahidi. Inataka kuona wanandoa na wanaoishi kwa upendo kweli. Dunia inataka kuona wanandoa wanaovumiliana, wanandoa wanaochukuliana, wanaosameheana. Dunia inataka kuona vijana wa Kikristo wanaotafuta utakatifu. Dunia inataka kuona. Dunia inataka kuona viongozi wa Kristo waaminifu. Dunia inataka kuona Wakristo wanaosamehe. Dunia inataka kuona Wakristo wenye huruma, wenye huruma. Nilikwambia ndugu zangu, watu wengi hawatasoma Biblia, lakini watasoma maisha yetu. Ndio maana leo ndugu zangu tunakumbushwa muda wa kufanya mema ni sasa, ni sasa, ni sasa. Usiahirishe kuishi zile tunu za Kikristo, zile tunu za imani, usiahirishe. Lakini jambo la tatu ambalo tunaitwa kulitafakari katika Dominika hii ya leo ndugu zangu, tunaitwa kuwa watu wa matumaini. Tunaitwa kuwa na tumaini, lakini pia tunaitwa kuwa watu majasiri, wenye ujasiri. Tumaini na ujasiri. Katika somo la kwanza tunalisikia kutoka Matendo ya Mitume, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 11. Wanafunzi wanamuona Yesu akipaa mbinguni, alafu wanasimama wanatazama juu, wanatazama juu, wanatazama juu wakiwa na mixed feelings. Kuna feelings za mshangao, wanashangaa. Kuna feelings za huzuni, wanahuzunika. Maswali mengi mioyoni mwao. Kwa nini? Kwa sababu kwa miaka yote walikuwa wanamtegemea huyu Yesu.
Walimuona akitenda miujiza, walimuona akihubiri, walimsikia walitembea naye, walimsikia, walimuona akifanya mambo makubwa, walifurahia tu ule uwepo wake. Alafu ghafla sasa wanaona anaondoka, wanaona anaondoka. Lakini wakati bado wakiwa kwenye ile mixed feelings, malaika akatokea akawaambia kwamba mbona mnasimama mkitazama mbinguni? Kwa maneno mengine, malaika anawaambia msibaki mnashangaa tu, msibaki katika hiyo huzuni tu, wala katika huko kukata tamaa tu, msibaki bila kufanya chochote, rudini mkaishi Injili, rudini mkaishi Injili. Kwa maneno mengine, malaika anawaambia jamani, kupaa kwa Kristo sio habari ya kuachwa, hamjaachwa, lakini ni habari ya ushindi. Yesu hakupaa kwa sababu ameshindwa na hii dunia. Hapana, alipaa akiwa mshindi. Alishinda dhambi, alishinda mauti, alishinda giza. Ndio maana ndugu zangu, kupaa kwa Kristo ni sherehe ya matumaini ya Mkristo, ni matumaini makubwa. Kristo hakutuacha yatima, hajatuacha yatima, anaendelea kuwa nasi. Anaendelea kuwa nasi kwa namna gani? Kupitia neno lake. Anaendelea kuwa nasi kupitia sakramenti za kanisa. Anaendelea kuwa nasi kupitia kanisa. Anaendelea kuwa nasi kupitia Roho Mtakatifu. Na ndugu zangu, hii ndiyo faraja kubwa ya Mkristo, kwamba Kristo aliyepaa mbinguni bado anatuombea kwa Baba pia. Sasa kwenye maisha, ndugu zangu, ninafahamu kwenye maisha yetu ya kila siku tunakutana na mambo mazito sana, mambo mazito sana. Kuna nyakati kama wanadamu tunachoka, tunachoka. Unajua kuna watu wanatembea huku wanacheka, lakini kwa kweli huko ndani wana maumivu makubwa sana, wana maumivu makubwa sana, makubwa mno. Kuna watu wanabeba maumivu mengi kimya kimya, kimya kimya, maumivu ya familia. Kuna watu wanabeba maumivu ya ndoa kimya kimya, maumivu ya msongo wa mawazo kimya kimya. Kuna wengine wanabeba maumivu ya magonjwa, maumivu ya kukataliwa, maumivu ya upweke na kadhalika. Wakati mwingine ndugu zangu, tunajiuliza, hivi Mungu bado ananiona kweli? Mtu anajiuliza hivyo. Maumivu yanakuwa makubwa, anajikuta au unajikuta unajiuliza, hivi bado Mungu ananiona? Kwa nini maisha yangu yamekuwa hivi? Kwa nini maisha yangu yamekuwa hivi? Nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Ni wapi sijatubu? Ni wapi sijatubu? Hivi je, nitainuka tena? Mtu anajiuliza. Ndugu zangu, kupaa kwa Kristo ni uthibitisho kwamba baada ya msalaba kuna ufufuko. Kupaa kwa Kristo ni uthibitisho kwamba baada ya hayo mapambano yako kuna ushindi. Baada ya hayo mapambano ya maumivu kuna ushindi. Ni uthibitisho huo. Ndio maana ndugu zangu, Mkristo hapaswi kuishi bila matumaini. Unajua, ngoja nikwambie, tunaweza tukaanguka, lakini hatupaswi kubaki pale chini milele. Tunaweza tukalia, lakini machozi sio mwisho, sio mwisho. Leo Kristo anatuambia usikate tamaa, usiogope kuanza tena, acha kuahirisha kuinuka, we inuka. Unajua, mara nyingi sana shetani hataki tu tuanguke, lakini anataka tuamini kwamba hatuwezi kuinuka tena. Ngoja nirudie. Shetani wakati mwingine, mara nyingi sana, sio tu kwamba anataka tuanguke, anataka tuanguke ndiyo, lakini anataka pia tuamini kwamba hatuwezi tukainuka tena. Lakini ndugu zangu, kupaa kwa Kristo kunatuambia kwamba mbingu bado zimefunguliwa kila wakati tunapotaka kurudi kwake. Mbingu ziko wazi kwa ajili yetu. Unapotaka kurudi kwake kwa njia ya sakramenti ya upatanisho, mbingu ziko wazi kukupokea na kukusafisha na kukutakasa. Jambo la nne na la mwisho, tunaitwa kutumia vizuri muda tulionao. Tunaitwa kutumia vizuri fursa tunazozipata hapa duniani. Unajua, ngoja nikwambie hivi, baada ya Yesu kupaa mbinguni, wanafunzi hawakuweza tena kumuona kwa macho yao kama mwanzo. Hawakuweza kumuona tena kwa macho yao ya kibinadamu kama mwanzo. Maanake nafasi waliopewa ya kuwa naye kimwili ilikuwa imekwisha, ilikuwa imekwisha.
Ndugu zangu, na huu ni ujumbe muhimu muhimu sana kwetu. Ni ujumbe muhimu sana kwetu. Ndugu zangu, maisha yana vipindi. Maisha yana vipindi. Kuna watu ambao Mungu ametuweka nao kwa muda mfupi tu, kwa muda fulani tu. Kuna nafasi ambazo hazitadumu milele. Kuna milango ambayo ikifungwa, ndugu zangu, haitafunguka tena milele. Ndio maana sasa kuna mambo ambayo hatupaswi kuyaahirisha. Kuna mambo hatupaswi kuyaahirisha. Kuna watu tunapaswa kuwasamehe leo, sio kesho. Usiahirishe. Kuna watu tunapaswa kuwashukuru leo, sio kesho. Usiahirishe. Kuna mema tunapaswa kuyafanya leo, sio kesho. Usiahirishe. Kuna toba, ndugu zangu, tunatakiwa kuifanya sasa, sio baadaye, sababu hatujui dakika mbili zijazo kama tutakuwepo. Kuna mambo muhimu ndugu zangu tunapaswa kuyafanya kabla muda haujaisha. Tusiahirishe. Changamoto kubwa ndugu zangu, kama nilivyosema, ni kuahirisha. Mara nyingi sana ndugu zangu tunatumia, mimi nimeona mara nyingi ndugu zangu tunaumia sana baada ya kufiwa. Tunaumia baada ya kufiwa na watu kwa sababu tulidhani kwamba bado tunayo kesho. Hatuamini kwamba kumbe hiyo kesho haitakuwepo tena. Tunabaki na maneno ambayo hatukuwahi kuambia. Tunabaki na maneno ambayo tulitamani kuambia wapendwa wetu waliokufa, lakini hatukuweza kwa sababu tuliamini bado tuna kesho. Tunagundua kwamba hatukuwaambia samahani. Tunagundua kwamba hatukuwaambia asante. Tunagundua kwamba hatukuwaambia nakupenda. Tunagundua hatukuwaambia kwamba nilikosea. Tunagundua hatukuwaambia maneno hayo. Lakini ndugu zangu, ukweli ni kwamba muda hautusubiri. Muda hautusubiri hata siku moja. Muda hautusubiri. Hatutakuwa na wale tunawapenda milele. Tukumbuke hilo. Kama unaweza kuambia sasa hivi, waambie. Hatutashika madaraka milele. Kama unaweza kufanya mema, fanya. Hatutakuwa vijana milele. Kuna siku tutazeeka. Hutakuwa binti milele. Kuna siku utakuwa mama, utakuwa bibi, utazeeka. Kwa kile unachoweza kukifanya chema sasa hivi kifanye kwenye nguvu hizo. Hatutapewa nafasi zile zile milele ndugu zangu. Tukumbuke ndugu zangu, muda na fursa tunazozipata ni zawadi tu kutoka kwa Mungu. Lakini pia muda na fursa ndugu zangu ni wajibu, ni wajibu. Ndio maana leo tunakumbushwa tusiishi maisha ya kuahirisha ahirisha kila siku. Tusiahirishe mambo, kwa sababu mimi ninaamini ndugu zangu, tutakapomaliza maisha yetu ya hapa duniani hatutaulizwa kwamba ulipata pesa kiasi gani. Tutakapomaliza maisha yetu ya hapa duniani hatutaulizwa kwamba ulijulikana kiasi gani au ulikuwa na vitu vingapi. Hapana, nafikiri hatutaulizwa hivyo. Nafikiri tutaulizwa kwamba ulipenda kiasi gani. Tutaulizwa ulisamehe kiasi gani. Tutaulizwa uliishi kwa ajili ya Mungu kiasi gani. Tutaulizwa uliwasaidia watu kiasi gani kunijua mimi Mungu, kumjua Mungu. Uliwasaidia watu kiasi gani? Kwa hiyo swali sio kwamba tutaondoka duniani au la, tunajua tutaondoka. Lakini swali ni kwamba tutakapoondoka tutakuwa tumeacha nini nyuma? Tutakuwa tumeacha nini nyuma yetu? Unaacha nini nyuma yako? Unaacha nini nyuma ya familia yako? Unaacha nini kwenye familia yako? Unaacha nini kwenye ndoa yako utakapoondoka? Kumbuka hili daima ndugu zangu, fedha zitaachwa. Hilo kumbuka hilo. Fedha zitaachwa. Majina ulionayo makubwa yatasahaulika tu. Vyeo ulivyonavyo kuna siku vitaisha tu. Lakini upendo tuliouonyesha, mema tuliofanya, roho za watu tuliowainua na namna tulivyomfuata Mungu, hivyo ndivyo vitakavyobaki milele. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi. Tusiishi maisha ya kuahirisha kufanya mema kila siku, kwa sababu hatujui kesho yetu. Hatujui kesho yetu.
Hatujui. Kwa hiyo tusiahirishe mambo. Kristo aliyepaa mbinguni leo atufundishe kuishi kwa ajili ya mambo ya milele. Tumwombe Mungu atujalie neema hiyo tunapoadhimisha sherehe hii muhimu. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo, na ninawatakia Dominika njema.